Kijana aliyejikita katika usukaji wa dredi hasa kuwasuka kina mama alisema ya kwamba
Mimi nazungumzia swala langu la kazi kwa sababu badala ya kusoma, badala ya kukosa ajira, nikaamua nijiajiri mwenyewe kutokana na blaza yangu mwenyewe, kutokana na masomo niliyopitia, akaniambia bwana, tunajua unafanya, ila huko ajira yako, ajira itachukua muda mrefu. Ila nikachukua jukumu la kujifunza kutokana na ile kazi ambayo alikuwa anaifanya yeye. Akaniambia no, njoo nikufunze. Nimejifundisha ile kazi, nimepata kujua Mwenyezi Mungu anavyonisaidia, nimejua na kwa hiyo mimi matunda niliyoona ni mengi sana, kwa sababu ukizingatia na vitu vingi siwezi nikavisema kwa sababu huwa yani nikivisema vitakuwa vingi vingi, siwezi kusema.
Sipendi
Mwenyezi Mungu namshukuru kwa sababu nisipomshukuru hapa nilipofika sasa sijui nitamshukuru wapi, kwa sababu kama mimi kijana na washauri na vijana wenzangu huwa tufanye kazi, sababu kila kazi ina faida, ila kutokana na uvivu wetu sisi vijana, ukifanya kazi siku mbili tatu unakuja kuona kazi eti haina faida. Haina faida wakati wewe mwenyewe ndo mvivu.
Baadhi ya wateja waliokutwa ofisini hapo wakatumia fursa hiyo kuwaasa vijana wenye taaluma mbalimbali lakini wenye elimu mbalimbali kuweza kutumia vipaji vyao kuweza kujipatia kipato kuliko kusubiri ajira rasmi. Wengine.
Vijana wa kiume na washauri wasidharau kazi, wasidharau kabisa. Yaani kazi yoyote iheshimu, ipende. Kwa mfano kama huyu kaka hapa ameshatengeneza jina, kwa mfano hapa kwa Mpwapwa ameshakuwa na watu wengi. Alianza tu kidogo kidogo, na tukamtia moyo, tukamwambia usikate tamaa. Kwa hiyo wasidharau kazi. Sasa hivi kazi yoyote ni kazi, kwa sababu ukiwa una uwezo wa kupata 1000 kwa siku ni afadhali kuliko kwenda kukaa nyumbani.
Changamoto ya ajira kwa vijana, ni kweli kabisa vijana wana changamoto ya ajira, lakini kwa kijana ambaye anaweza kujitambua, haijalishi umesoma kitu gani, haijalishi una ujuzi wa kitu gani, lakini kwa sasa hivi inatakiwa kile ambacho unakutana nacho mbele yako unaweza kukifanya, basi chukua hatua, fanya maamuzi. Na washauri vijana tusichague kazi za kufanya. Kazi yoyote unaweza kufanya na ikakuingizia kipato. Usijenge tu kwamba nimesoma kitu fulani lazima nifanye kitu fulani. Hapana, kwa dunia tulionayo sasa hivi inakutaka wewe kuthubutu. Kwa hiyo kuthubutu kwa kile chochote kilichopo mbele yako.
Huyu bwana yuko vizuri kwa sababu ni mchapakazi kwanza, alafu pia yani sio kwamba hii kazi anaofanya labda kipato kiko chini kihivyo, hapana. Yani kazi anaofanya na mimi, japokuwa mimi ni muuza nguo, lakini pesa naopata mimi kwenye nguo na yeye anaopata huku kwenye upande wa kusuka huku uko vizuri. Kwa hiyo japokuwa watu wengi wanadharau sana hii kazi, anajua kusuka labda ni issue labda za mama sijui au ni kama hivyo, watu wanajua labda mtu ukiwa unasuka rasta hizi si rasta mpaka uvute bangi, lakini sio kweli. Sio kweli, inalipa, ina hela kidogo.
Salama kabisa.
Mambo ni aje?
Poa kabisa. Ni kama hivyo unavyoziona dreadlocks hapa tumezianzisha. Kama hapa tunazichonga then zije kupakwa mafuta, ziweze kubanwa mtindo, dada apate kupendeza.
Okay. Kipala ni kwa nini?
Nimechoka tu kusukasuka, naona bora niweke dredi nipumzike.
Kusuka dread unapumzika?
Nikiweka hizi napumzika.
Kwa umependa dread au umeamua tu kwa kupumzika?
Nimependa pia.
Na nani alikushauri kwamba usuke dread?
Nimeamua mwenyewe.
Mnazingatia fashion au mnazingatia kupendeza au mnazingatia nini?
Nimeona tu umri umeenda kupishana pishana na manywele ya kila wiki, bora hizi unaweza ukakaa nazo wiki hata mwezi, maisha yanaendelea. Ukisuka mwezi mzima huna shida, upisheni pisheni kwenye masaluni. Nurdini yuko vizuri, of course ukitoka hapa una shine. Na kila mtu anakuuliza wapi umetengeneza, sio mbaya sana, ni mzuri, anajitahidi.
Naam.
Naweza nikasema kwa sababu siwezi nikaongea sana kwa sababu huwa mimi siongei, mimi sio mtu wa kuongea sana. Mimi huwa nafanyaga kazi tu. Huwa mimi napenda kuwakaribisha sana kwa sababu ofisi yangu ndo kwanza mpya. Umeona kwa Mpwapwa hii tupo wengi, wanao mafundi tupo wengi, kila mmoja anafanya kazi mbalimbali, umeona. Kwa mimi kama mimi Nurdin naweza nikasema nawakaribisha sana wateja wangu na pia nawapenda sana kwa sababu kila Jumapili pia kuna ofa. Umeona, mteja anayekuja anapata soda na maji. Umeona?
Hasa mkishasuka watu wakishapendezesha kuchomoka na mali za watu ikoje hilo?
Hiyo ni idea ya fundi tu, ila kwa sababu kama mimi kijana bado mdogo sana, hayo mambo bado, kwa sababu mimi kwenye maisha yangu huwa napenda nimpendezeshe tu mtu aondoke, kwa sababu mimi nafanya vitu vingi Kufanya vitu vyangu, kwa lazima niwe makini sana na biashara yangu. Sababu yeye na mke mmoja tu.
Zaidi ya tatu. Kitu cha namna hiyo.
Yaani kuni bless nini yani?
Yaani kwamba
Kuni approach yani kimapenzi kivipi yani?
ndio maana yake kimapenzi, anakutaka kimapenzi.
Ah, mimi sipendi.
Umai kuapproachiwa na mabinti?
Ah, hizo zipo kwa sababu unajua changamoto kwenye biashara ni kama hivyo zinavyotokea.
Zipo.
Sababu hizo biashara hizo changamoto hazikwepeki. Wapo wengi wanafanya hivyo, lakini sema sisi mafundi watu tuwe makini, kwa sababu kusema uapproachiwe kila mtu anakuja, utajikuta ufanye kazi.
Mimi nachowaambia, of course dunia imetawaliwa na tamaa. Mtu anaweza akawa anahitaji kusuka, pesa hana, kivyovyote anaweza akamshawishi kingono ile nini. Kwa hiyo yule mtu ambaye anahusika na hiyo nini azingatie, kwa sababu kuna magonjwa ya zinaa, kuna ukimwi, kuna vitu vingi tu vinaambukizwa kwa ajili ya njia ya kujamiana.
Wapo eh? Unaambia nini sasa wale ambao wanapenda felele hivi?
Wache.
Wache. Wewe hujai kufanya hivyo?
Hapana, wapambane, wakipata waje kama hivyo, wakikosa wapambane watapata.
Media kuoga ni changamoto. Sasa kwa maisha yanavyoenda haya, maisha hayahitaji kuchagua kazi. Maisha yanahitaji endapo unapata fursa yoyote, kama vijana jishughulishe. Kwa mfano mapambo imekuwa fursa kwa vijana wengi, kama hivyo unavyoona hapa pembeni, wanapata kipato tofauti tofauti kama hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi vijana wasichague kazi.